Maji ya Mashishi TV, kama kawaida, hii ni siku za mwishoni kabisa mwaka 2023, tunaenda kufunga mwaka na Kisugu. Tunaenda kuzungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo kwa sababu mwaka huu umeisha kwa namna yake kabisa. Sisi ni Mashishi TV, tunakuletea yale yote ambayo yako bora zaidi. Mimi jina langu ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar. Tukazungumze na Kisugu, shabiki kindakindaki wa mnyama, pia ni mwanachama haswa wa Simba Sports Club mnyama. Kisugu, heshima yako.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko na afya njema. Kukutana nanyi kwa mara nyingine Mashushu TV. Mike imeshikwa na mdada mrembo, Malaika umependeza, umepiga mawani, umeshuka saluni gani mama? Yake naona umependeza.
Kisugu. Eti nimependeza kweli? Basi nigeukia hata kamera nione kama nimependeza. Ah, kumbe kweli nimependeza. Kisugu, huko kwetu huko.
Asante sana, mimi nashukuru Mashushu TV kuja kuonana tena leo tukiwa katika mwishoni kuelekea kwa mwaka kutoka katika 23 kuelekea kwenye 24. Na mimi kwanza tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika huu mwaka tumeishi vizuri, tukawa tunaelewana vizuri, tunawasiliana, tunakuja kuzungumzia mambo mawili matatu ya mpira ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawa. Lakini kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili tuweze kuvuka, kwa sababu siku mbili tunazungumzia pia nazo ni nyingi, kwa sababu kheri min Allah, shari min Allah, jambo la kheri linakuwa la Mwenyezi Mungu na jambo la shari linakuwa Mwenyezi Mungu. Mungu akishaamua kun fayakun, anaweza akaamua leo Kisugu hatakiwi kufika mwaka mpya, basi kaisha. Lakini kwa sababu tumekutana tena na afya njema, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Tuanze na hili hapa Kisugu. Sasa hivi nimeona kwenye ukurasa wako wa Instagram umemchana Haji Manara kutokana na kile ambacho amekifanya. Watu hao wawili alikuwa pamoja na Ahmed Ally kama walikuwa wanapeana maneno, lakini tunavyojua sisi ni utani wa jadi kama kawaida Simba na Yanga, lakini Haji Manara akalipeleka mbali zaidi na kusema mambo mengi kuhusiana na wewe, ukamchana live. Kwako hili ulipokeaje na umeishi nalo vipi?
Au unajua kwenye football kuna maisha muda mwingine Haji anapenda kusema mnacharulana, kwa sababu football haikuja kutengeneza nafasi ya kuwa maadui. Yale yote ambayo tunazungumza ni moja tu ya kuleta chachu kwenye football ili kuhakikisha kwamba tunanogesha maisha yanafanyaje, yanaweza kwenda. Sasa leo unapokwenda kuzungumza swala la Haji Manara, unakwenda kuzungumzia labda Privadinho, unakwenda kuzungumzia labda Abdulaziz, unakwenda kuzungumzia Ally Kamwe, hizi ni familia zote za watu ambao sometime mnakaa mnacharulana ili maisha fanyaje, yaendelee. Na kama nilivyokuambia, tunamaliza mwaka, lile kundi kuna jina nimelipa.
Jina gani hilo?
Wale wanaitwa vishata mtaa.
Maana yake ndio nini vishata mtaa?
Yaani vishata mtaa, mtu mbea wa mtaani, kila jambo anataka kulijua.
Sasa mbea ni nani?
Lile kundi la kina Haji Manara linaitwa vishata mtaa lile.
Wote wanne.
Wote wanne wale vishata mtaa. Vile pro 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 wanaongea sana. Unajua? Yaani wao kazi yao kubwa kuangalia kwamba Simba nini wanafanya. Kazi yao kubwa kuangalia Ahmed Ally nini anafanya. Kila jambo akifanya Ahmed Ally, wao kurupu kurupu wanakimbilia kwenye mic kwenda kulijibu, sio? Na ndio maana wale wanaitwa vishata mtaa. Nenda kaliandike ile neno vishata mtaa. Si umeelewa vizuri?
Iko ni Kisaramu.
Kisemo cha mjini hicho mama. Yaani vishata mtaa ni vitu vimbea mbea hivi. Kwa hiyo vile ni vimbea mbea tu kwenye maisha wao na watakiwa wajue tu. Si ndio? Lakini seme kuna muda mwingine unaweza ukatengeneza utani lakini ukawa kweli ndani yake. Si unaelewa vizuri? Kuna muda mwingine haya maneno yanaweza kwenda kujenga na pia kuna muda mwingine yanakwenda kubomoa kwa namna moja au nyingine. Sio? Lakini katika topic niliyezungumza, moja niliyesema ya kumweleza ndugu yangu Haji Sunday Manara, kumwambia asiwaponze watoto.
Watoto kina nani hao? Kuna watoto pale kweli.
Leo kwa lolote huwezi kumfananisha Ahmed Ally na wale watoto. Ahmed akikaa wale ni watu wa kuwatuma tu. Kanchukulieni biriani alikaa anakwenda mbio. Twe, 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 twe. Watu wanamuuliza mbona unakimbia? Brother Ahmed amenituma. Abdulaziz Makame anatuma, Abdulaziz anatumwa tu yule. Kanchukulie chips anakwenda mbio tu tu, unakwenda wapi? Brother Ahmed amenituma. Kwa hiyo wale kwa Ahmed ni watoto tu au vishata mtaa tu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukaa roho nyungu kwa sababu ya vishata mtaa. Kwa hiyo ni kweli nisema na nitaendelea kusema kwamba asiwachongee watoto, lakini pia nimesema watoto nao kuna muda wa kweli kwa wakubwa zao. Watoto wamekwenda kumdanganya Haji Manara kwamba wao wamesoma sana, lakini kuna wengine mule wamelisiti.
Lakini vyeti si vinaonekana kwamba
waonyeshe. Wewe si mwandishi, Na naamini kwamba mnafanya kazi vizuri Mashushu TV, si ndio? Nendeni mkawaambie kwamba mbona Kisugu anasema katika nyinyi watatu kuna watu wamelisiti, waseme wewe muongo. Niruke nao mimi.
Kwa sisi ni shida Kisugu.
Inawezekana isiwe shida, lakini moja ikawa sifa kwenye masomo. Sasa sifa kuna namna mbili. Kuna sifa nzuri na kuna sifa mbaya. Sasa wao watajua hiyo sifa wataweka upande gani. Vishatamtaa wale wakubwa. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi hicho kweli nimekisema na kweli nimekiposti na nitaendelea kukisema. Kwa sababu mimi najua Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports hawa ni watani wa jadi.
Watabaki kuwa tu watani wa jadi siku zote.
Tabaki kuwa tu watani wa jadi. Na ndio maana leo nawaita vishata mtaa, jioni atanipigia simu. Wewe Kisugu wewe, na majina yako achana. Naambia siachi, nyinyi mnaitwa vishata mtaa.
Kwa Kisugu lazima watakutafuta mpaka majina haya nao yanawakera.
Kama inawakera wao. Lakini kama ukiwa Mbeya na kupewa majina shida nini? Leo Ahmed Ally anakwenda kuongea vizuri kwamba tunahitaji timu yetu kufanya marekebisho makubwa. Tunahitaji kuongeza wachezaji ambao wanaweza wakatuletea manufaa makubwa kwenye timu yetu. Wewe unachokwenda kukasirika wewe kama kishata mtaa, wewe ni nani?
Kwani timu inakuhusu?
Ndio maana ukaitwa kishata mtaa. Mama jina zuri limewapendeza na rangi zao zile kuitwa vishata mtaa ni sawa sawa.
Ah, wote weupe.
Sasa kumbe ni
Sasa kuna natafuta rohoni mimi niongee.
Wewe ongea tu. Mimi nipo na ndio maana naitwa Kisugu, wala sina wasiwasi, nimejaa tele. Kikubwa naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu anifikishe mwaka 2024.
Kisugu, Augustine Okrah tuanze naye kwa sababu alikuwa anachezea Simba Sports mnyama, lakini sasa hivi anachezea kule Bechem United, lakini Young Africa inaonekana kwamba wanamhitaji na nafasi yake kama winga katika klabu yao. Kwako ujio huo wa Augustine Okrah katika klabu ya Young African, watani wako umepokeaje?
Mimi niwasifia kwamba ni usajili mzuri, kwa sababu siku zote mtu anafanya usajili kikubwa anakuwa na malengo makubwa juu ya kile kitu ambacho anakwenda kukifanya. Mimi nafikiri management ya Yanga imekaa, imekwenda imezungumza vizuri, wamekwenda wamekubaliana na wakaona kwamba Justin Okrah anaweza kuwasaidia. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kuombea tuweza kumchukua Okrah ili aweze kuwasaidia. Lakini sisi Simba alikaa kwa muda mrefu. Nafikiri takriban miezi 7 au miezi 8. Malengo ya Simba tukaona kwamba ameshindwa kuyatimiliza, kwa hiyo tukaacha naye. This is football.
Lakini Bechem anakiwasha kweli kweli.
Ndio football ilivyo. Unajua kuna muda mwingine mazingira yanaweza kumtoa mtu asiadapt kutokana na uhalisia wa mambo na jinsi ambavyo unavyokwenda. Umeelewa vizuri? Leo kuna mchezaji anaweza kuja Tanzania akashindwa kuadapt mazingira, akaenda kwa nchi nyingine akaadapt mazingira, maisha akafanyaje? Akaenda. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kumleta Justin Okrah Dar es Salaam Young Africans, kama kweli wanamsajili pia anaweza kuwasaidia, pia siweze kuwasaidia kwa sababu mwisho wa siku mpira vile unaenda na bahati. Sio?